Katika kuelekea miaka 61 ya sherehe za Mapinduzi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi leo katika uwanja wa New Amaan Complex amezindua mgahawa, viwanja vidogo vidogo wa mchezo mbalimbali ikiwemo judo pamoja na basketball. Na pia amezindua hoteli kwa kufikia wageni ambao watakuja kucheza katika uwanja wa New Amaan Complex. Na pia Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi wakishirikiana na viongozi mbalimbali ameweka jiwe la msingi mahakama mpya iliyopo mkoa wa Mjini Magharibi.
Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii ya uwekaji wa jiwe la msingi la mahakama hii ya mkoa wa Mjini Magharibi, ikiwa tupo katika maadhimisho ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Aidha, nichukue fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa mahakama kwa kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi leo katika shughuli hii muhimu. Kauli mbiu ya sherehe za mapinduzi kwa mwaka huu ni amani, umoja na mshikamano kwa maendeleo ya nchi yetu. Bila shaka hii ni kauli mbiu muhimu kwa sababu bila amani, umoja na mshikamano katika nchi hatuwezi kupata maendeleo tunayoyatarajia. Kwa hivyo sisi tumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amani tunayo, umoja tunao, mshikamano tunao, na ndio maana tunapiga hatua kubwa katika swala zima la maendeleo. Kwa hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, na niwaombe ndugu wananchi, tuendelee kudumisha amani tulionayo ili tufikie kule tunapotaka katika swala zima la maendeleo ya nchi yetu. Ndugu zangu, mengi yameshasemwa. Kwa hivyo leo mimi nina maneno machache sana. Na moja, ninataka kuupongeza mhimili huu wa mahakama kwa kazi nzuri mnayofanya. Kwa kweli, Jaji Mkuu, ni kweli pale mwanzoni kabisa tulivyoingia madarakani tulikutana na nikamwambia kwamba ningependa tufanye mageuzi makubwa upande wa mihimili yote serikalini, lakini na muhimili wa mahakama na muhimili ule mwingine wa baraza la wawakilishi. Tukakubaliana tufanye hivyo, na leo napenda niseme hadharani kwamba nimeridhika na mageuzi yanayofanyika katika muhimili wa mahakama. Na hii ndio sababu pale walivyokuja wakaniambia kwamba tungependa tupate mabadiliko katika miundombinu lakini na vifaa vya kutendea kazi, sikusita hata kidogo, nikasema tutafanya hivyo. Na wao walikuja na rai ya kwamba kwa nini tusiwaombe wafadhili au wahisani wetu wa maendeleo au washirika wa maendeleo ili kuusaidia muhimili wa mahakama. Nikamwambia tufanye yote mawili, kwa sababu kwa uzoefu wangu ninajua tukianza kuzungumza na washirika wa maendeleo leo, hayo tunayotaka kuyafanya si kwamba hayatofanyika, lakini yatafanyika baada ya miaka 5. Nikasema ninakupa ahadi tutatumia fedha za serikali kuleta maboresho katika miundombinu ya mahakama zetu. Na kama walivyosema hapa, tumeanza kufanya hiyo kazi kwa spidi nzuri. Leo tuko hapa tunaliona hili jengo linafanana na mahakama ya mkoa.
Mheshimiwa, kwanza ni kukushukuru kukubali kuwa mgeni rasmi katika hafla yetu hii. Tunajua una majukumu mengi na leo ni birthday yako, lakini pamoja na yote hayo umekuja kutuunga mkono. Mheshimiwa, asante sana. Lakini la pili, Mheshimiwa, tunakushukuru kwa kuiunga mkono mhimili huu wa mahakama kuhakikisha kwamba mhimili huu hauachwi nyuma katika mabadiliko ya nchi hii. Mheshimiwa, tangu umeingia madarakani, upatikanaji wa fedha za kuendesha taasisi yetu hii Umekuwa mzuri na wa kuridhisha sana. Mheshimiwa, miundo mbinu ya mahakama imeboreka kwa kiasi kikubwa sana. Miradi ya maendeleo Mheshimiwa, tulikuwa tukisikia tu huko inapita katika taasisi nyingine, lakini kwa ujio wako tumepata miradi mingi sana. Mheshimiwa, asante sana kwa hilo. Mheshimiwa, katika maelezo ambayo yametolewa na mtendaji, ulieleza azma yako ya kubadilisha na kuleta maboresho katika mhimili wa mahakama. Na mwanzo, kwa sababu hatukuzoea, tuliona kama jambo ambalo haliwezekani. Tunakushukuru sana Mheshimiwa kwa kutujengea majengo 7 kwa pamoja kwa bajeti ya serikali.
Wenzake wote. Mheshimiwa, umenipa jukumu kwa kiasi fulani, na hii swala la mahakama liko chini ya ofisi yetu ya Katiba Sheria, ni muhimili, lakini baadhi ya mambo ya kiutendaji hasa ya bajeti na mambo mengine tunasimamia sisi, na wanakushukuru sana Mheshimiwa. Alhamdulillah, na mimi kwa upande wangu najitahidi kila ambapo wanapokuja na matatizo yao na mitihani yao huwa nakabili, na hasa wanapokuja masuala maslahi, na napokuletea hata mara moja hujawahi kunirejesha. Kwa hiyo Mheshimiwa, nakushukuru sana. Majaji hawa nashukuru, na hivi karibuni umefanya mambo mazuri, sina haja ya kuyasema hadharani, lakini wenyewe wanajua inshallah. Lakini mimi sina ubavu ya kuwafanya kama sipati nguvu zako na ridhia, kuridha, yani kama hujaridhia siwezi kufanya kitu kama hicho. Nakushukuru sana mashirikiano ambayo tunapatia Mheshimiwa mahakama na jinsi unavyotuunga mkono katika juhudi zetu. Jambo jingine ambalo nalifurahia Mheshimiwa, wakati pale Baraza la Wawakilishi kama alivyosema wenyewe, wajumbe wa Baraza la Wawakilishi wanapofanya ziara katika mahakama zetu, hasa kule Konde, Micheweni kule, maeneo ya Mkokotoni, maeneo ya mengine yote katika wilaya zetu, wakija wanasema sisi hatuna mahakama, tuna vibanda tu. Lakini leo hatuthubutu kusema kauli tena. Majengo ni mazuri, yanavutia sana.
Na hii ni mahakama ambayo leo hii Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi ameweka jiwe la msingi kwa watendaji kutumia vizuri mahakama hii ili kutatua kesi mbalimbali. Ripoti kutoka wilaya ya Mjini Magharibi, ni mimi Rayani Hamadi Faki wa VOP TV, nyuma ya kamera Habiba Salu.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.